Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Zaburi 127 mstari wa kwanza anasema, Bwana hasipo ujenga mji, wale waujengao wanafanya kazi bure. Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wanakesha bure. Kwa sababu wewe una Bwana, unajenga na Bwana, unalinda na Bwana, you are protected. Makofi kwa Yesu. Wao wana hasara kwa sababu wameshindana na wewe. Jioni ya leo watu hawa kina Esther wakaenda, Mordekai akapandishwa cheo ghafla binivu. Hayakuwepo maandalizi, lakini Mungu alishaandaa. Na wewe hauhitaji maandalizi, Mungu amesha kuandaa. Ujumbe huu ni wa kuandaa kupokea mambo makubwa. Ulivyotembea umeinama, imetosha. Umetembea kama mtu sieleweka, hata kufua inakuwa tabu, kafue nguo. Cheo chako kimeshaachiliwa. Sema amina. Ninavyoongea hivi katika roho, kuna mtu aliwekewa mpaka makufuri ya kichawi. Naliona kufuri katika ulimwengu wa roho. Wakaweka kufuri kwenye maisha yako ya ndoa, wakaweka makufuri kwenye maisha yako ya kiroho na kimwili. Wakasema huyu tumemfunga hatatoka, na aliyekufunga kafa na ufunguo. Leo yuko aliyeshinda kifo na mauti, naye anasema ninazo funguo, ninazo funguo, ninazo funguo. Natangaza leo, ninazo funguo baba, ninazo funguo mama. Ufunuo 1:18, Yesu anasema nalikuwa nimekufa, sasa ni hai, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Lolote utakalofungua leo litafunguliwa. Nami nafungua ndoa yako, nami nafungua cheo chako, nami nafungua biashara yako, nami nafungua watoto wako, nami nafungua kazi yako, nami nafungua huduma yako. Kilichokufa hakitakufa tena. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Hata kama aliyekufunga kaondoka na funguo, leo tunazo funguo. Jina la Yesu leo lifungue ndoa yako. Jina la Yesu leo lifungue watoto wako. Jina la Yesu leo lifungue cheo chako. Jina la Yesu leo lifungue roho yako. Wakati watu wanatarajia upatwe aibu, Esther alikataa akasema siko tayari, nami siko tayari jioni ya leo kuona aibu yako, kuona msiba wako, kuona tabu zako. Bwana akurejeshe furaha na heshima ndani ya ndoa yako. Bwana akurejeshe furaha na heshima kwenye elimu yako. Bwana akurejeshe furaha na heshima utokapo na uingiapo. Bwana akurejeshe furaha na heshima kwenye maisha yako ya kiroho. Oh, mwaka 2020 ni mwaka wa urejesho. Pokea furaha yako, pokea furaha yako, pokea furaha yako. Nasema pokea furaha yako. Walikuminya sana, sasa unatanuka sana. Walikukandamiza sana, sasa utainuka sana. Walikunyonga sana, sasa utapumua sana. Hapana uchawi, hapana uganga utakaosimama tena juu yako. Wewe ni Mordekai, uzao wa Wayahudi, uzao wa Ibrahimu. Walioinuka juu yako kuanguka wataanguka, wachawi wataanguka, waganga wataanguka, wafuga majini wataanguka, wakutesao wataanguka, wanaokuchukia wanaanguka. Na waona wanaanguka, na waona wanaanguka, na waona wanaanguka, na waona wanaanguka, na mairizi yao yanaanguka, na majini yao yanaanguka, na mbuzi wao wanaanguka, kafara zao zinaanguka, matangazo yao yanaanguka. Oh, ni wakati wa kuinuliwa. Chapa makofi ya shangwe na vigeregere. Mwambie jirani yako habari ndiyo hiyo. Kaa mkao wa kupokea furaha. Hilo ndilo neno la Bwana.
Hebu shika kichwa chako, pangusa. Sema, Bwana Yesu, mawazo yangu, fikira zangu zibadilike. Mimi ni mheshimiwa. Makofi. Sikiliza, hata kama watu hawajapiga makofi, wewe jipigie makofi. Wewe ni mheshimiwa. Jishangilie mama, jishangilie dada. Unakubalika mbinguni na duniani, unakubalika kwa malaika wa Bwana, unakubalika kwa watumishi wa Bwana. Wewe unakubalika. Jishangilie leo kwa sababu jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Cheo chako pokea sasa, heshima yako pokea sasa, furaha yako pokea sasa, vigeregere vyako pokea sasa, vigeregere vyako pokea sasa. Umelia sana, sasa ya tu. Wakikwambia una Mungu, waambie acha umbea, Mungu ni naye. Mwenye kipimo cha kwamba wewe ni mheshimiwa ni wewe mwenyewe. Kesho pigilia nguo yako nzuri, tembea kwa mikogo. Watu wanauliza unakwenda wapi, waambie endelea kuuliza, mtaona wakati narejea, nitarudi na furaha, nitarudi na vigeregere, sitarudi na msiba, sitarudi na msiba, sitarudi na msiba. Hamani alirudi na msiba, wewe unakwenda na furaha, wewe utakwenda na furaha, wewe utakwenda na furaha. Maadui zako vichwa vyao vitabeba misiba. Walitarajia kutokuona, watakuona sana. Walitarajia unyonyoke, watashangaa unanenepa. Walitarajia usihubiri, watakuta unatangaza habari njema. Watauliza imekuwaje, tuliye mloga bado yupo? Waambie tupo, waambie nipo. Tunawaambia bye bye mateso, bye bye vilio, bye bye magonjwa, bye bye sarau, bye bye kebei, bye bye. Sasa tunainuka, bye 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 bye. Waambie kwa heri. Kama ni ulevi, kwa heri. Kama ni uzinzi, kwa heri. Watu wanataka wasikie wewe ni malaya, waambie mtasubiri sana, sitakuwa kahaba, sitakuwa mlevi, sitakuwa malaya. Heshima yangu ni utakatifu wangu. Pokea kwa jina la Yesu Kristo. Oh, mbona watoto wake hawabebi mimba kama wa kwetu? Haya, beba nyinyi, sisi hatubebi. Haleluya, Bwana asifiwe. Nimemaliza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.